Ponga tonga wangu, simama! Huo si uchafu. Lori linabidi lisimame. Tunatakiwa kuhakikisha hatulipotezi.
Lakini Titi, mimi nimechoka sana. Kwani huo mkongamonga una umuhimu gani?
Inaitwa mkonga ponga tonga na mama alinitengenezea kabla hajafariki. Ndio kitu pekee nimebaki nacho kutoka kwake.
Oh jamani, Toto Tembo, sikujua. Tuendelee kukimbia hadi tulikamata lile lori. Tutalipata Titi. Nina uhakika itakuwa imetupwa pale.
Hapana, iko pale Kibena. Oh, nafikiri nimeona.
Sio, lakini inaweza kuwa hii. Sio hii.
Ah!
Habari Kibena, habari Toto Tembo. Mama ndege ameona mnaenda nyumbani mkiwa na huzuni na akaniambia nije kuwaona. Labda wimbo utakuchangamsha. Jamani, tumwimbie.
Utu, utu, we na mina, mina we, utu, utu, maishani mwetu sote, utu, utu, hakuna mimi bila we.
Sasa hilo ndio tabasamu tulilotaka kuliona. Sawa, tuliokoza vitafunwa, alafu tutaendelea na beti linalofuata.
Sawa, tumwimbie kidogo.
Hapana, hapana, hapana. Huu sio utu mnavyotumia na kutupa bila kujali. Asanteni kwa kunijali na kunisaidia kutafuta mkonga ponga tonga Kibena. Narudi nyumbani. Kwaherini.
Mkongapo?
Nitawaambia kuhusu hilo baadaye. Baada ya hapo tulirudi hapa kusafisha kidonda cha Titi na kisha mkaja.
Aisee, hadithi hii ni ya ajabu Kibena, na uchafu uko kama mlima. Hamna namna kabisa inaweza kuwa nyingi hivyo.
Du, sidhani nilisikia kwamba kuna watu wanaenda pale na kuchukua uchafu. Hii inatisha sana.
Haogopeshi, nimekutana nao pia. Nafikiri wanafanya kazi zao tu. Nilimwona mtu mmoja, nafikiri namfahamu, lakini alikuwa mbali.
Najua jinsi tunaweza kumchangamsha Titi. Tunahitaji kumtengenezea mkongamonga mpya.
Ndiyo, wazo zuri. Iko kama hivi. Hivyo ina chupa nyingi za plastiki na vifungo na mipira na vitu vya zamani ndani yake na makopo pia na kontena na nafikiria hapa ni ndala.
Sawa, tunaweza kutengeneza. Tunachohitaji ni vifaa. Tunaweza kununua wapi?
Sidhani kama tunahitaji kununua. Vitu vyote hivi ni vya kawaida tunavyoweza kudhani ni uchafu.
Tugawanyike na tuone tutapata nini.
Ah, jamani, ni nani yule anayekagua kagua eneo la shule yangu?
Oh, habari mama ndege. Samahani, sikuwa na kupeleleza. Natafuta uchafu. Unaweka wapi uchafu wako? Uchafu namaanisha mabaki ya chakula, takataka, vitu ulivyomaliza kutumia na huvihitaji tena. Hivyo unavitupa wapi? Kama chupa na kalamu zilizobaki na...
Baraka, najua taka ni nini, lakini sijui kwa nini umefikiria kwamba kuna taka hapa. Umesema mwenyewe ni vitu ambavyo huvihitaji.
Kuna kabisa, haiwezekani.
Sawa?
Aisee, mnatumia kalamu zote na karatasi. Mnaandika hadi ziishe. Vipi kuhusu mifuko ya plastiki, vifungashio, chupa je? Unaweza kuwa na chupa, si ndio? Yaani, unabebaje vitu kama juisi?
Kwa nini una chupa ya juisi? Ah, nyie jamani.
Nakamua mwenyewe kwenye matunda haraka na fresh. Sielewi kwa nini binadamu mnapenda vifungashio vya kutumika mara moja na kuvitupa.
Sawa, asante kwa haya maarifa mama ndege.
Punguza, punguza, punguza. La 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 la.
Habari Amani, inaonekana kama unatafuta kitu hivi.
Ndiyo, tunatafuta mabaki.
Hmm?
Yaani unajua, uchafu, takataka.
Ndiyo kabisa. Najua taka ni nini, lakini kama ninavyopenda kusema, usitupe, usichukue. Huwa natafuta namna ya kutumia tena karibu kila kitu. Hivyo vitu watu wanavyoviita mabaki naita malighafi. Unaona hichi kifaa cha kupandia? Unaweza kusema kilikuwa ni nini?
Oh, ilikuwa ni zile chupa kubwa za maji na chupa za glasi, na hizo ndogo ni makopo.
Kabisa! Wengine wanaita uchafu, mimi naita hazina. Na ninapenda kutafuta namna mpya ya kutumia tena vitu.
Naona umetumia tena boksi kulishia ndege na umetumia gazeti kuhifadhi mayai. Aha, nimeona mabaki kwenye kikapu.
Ni chupa mbili tu.
Lakini unahitaji chupa nyingi zaidi ya hizi. Mama yangu alisema huwa unanunua juisi kwake kila siku. Hizo ni kama chupa 365 kwa mwaka.
Zinatumika tena na nazitumia kununua juisi kwa mama yako au kuchukua chai ya Bibi Kibena.
Kwa nini rangi mbili?
Nyekundu kwa ajili ya vinywaji vya moto na bluu kwa ajili ya vinywaji vya baridi. Vinginevyo nitachanganya na kuunguza ulimi wangu. Na kile kikapu pale ambacho hizi chupa zipo ndani yake huwa nakitumia nikienda kufanya manunuzi. Dumu ni kwa ajili ya mchele na maharage na vitu kama hivyo.
Hilo ni wazo zuri sana. Huwa tunabaki na mifuko mingi, chupa nyingi na vifungashio na kisha tunatupa. Lakini hatuwezi kutumia kila kitu, Mzee Kigo. Vipi kuhusu maganda ya ndizi au hata maganda ya vitunguu? Si vitaoza?
Supu ya maganda ya vitunguu ninaipenda sana. Na mkate wa maganda ya ndizi sio mbaya pia. Usikatae tu mpaka umejaribu. Ninaweza kutumia tena hivyo vitu pia, ila sio kama unavyofikiri. Natumia kutengeneza mboji.
Ni nini hiyo?
Mboji ni kama mbolea asili kwa ajili ya udongo. Maganda yote ya ndizi na vitunguu na mboga mboga ina virutubisho muhimu kama kaboni na nitrojeni zinazohitajika kukuza mimea. Kwa mfano misituni, mimea inapokufa au wanyama wanapokula matunda na kuacha, inatengeneza virutubisho kwenye udongo. Mboji yangu inafanya kitu sawa sawa na hicho. Ninaongeza majani, majani ya matunda na mabaki ya mboga mboga, maganda ya mayai, na baada ya muda, utunzaji na joto, bingo! Inabadilika kuwa kitu kizuri chenye mboji ya kutosha.
Hii ni nzuri Mzee Kigo, lakini nilitakiwa kutafuta vitu tunavyoweza kutumia kutengeneza zawadi ya Toto Tembo.
Sasa, kwa nini hukusema? Huko ni kutumia tena. Nina vitu vingi nimeweka kwa ajili ya kutumia tena, naweza kukupa ili utumie tena.
Nitafurahi kutumia tena kwa ajili yako Mzee Kigo.
Aisee, wamesafisha maeneo yao hapa. Inabidi tutafute chombo cha uchafu. Hamna kitu hapa.
Wazo zuri. Oh, ni nini kile?
Unadhani watu wanaweza kujua tofauti ya chupa ya plastiki na glasi basi?
Tunatakiwa tuendelee kuwakumbusha. Oh, habari.
Habari, naitwa Nuru na huyu ni rafiki yangu Kibena. Tuko kwenye kazi ya kukusanya uchafu na inaonekana mnao wa kutosha hapa.
Hebu subiri kwanza. Hii ni yetu. Mbona kama nakufahamu? Nilikuona kwenye dampo. Unafanya nini hapa?
Huwezi kuchukua hii.
Lakini si mnaenda kutupa?
Tunazitenganisha, ni vile tu vinavyoenda kwenye kile chombo cha uchafu pale ndio vinaenda kutupwa kama ulivyosema. Mabaki ya chakula kwenye toroli yanaenda kutengeneza mboji pale na kuwa mbolea kwa ajili ya bustani ya shule.
Halafu na kila kitu pale kinaenda kurejelezwa.
Oh, nimeelewa. Ndiyo maana wewe na wengine mlikuwa mnatafuta chupa na makopo. Kule. Ulikuwa unapeleka kurejeleza.
Oh, kwa hiyo hicho ndio watu wanachokichukua kwenye uchafu. Nilifikiri watakuwa vichaa. Namaanisha wamechanganyikiwa. Sasa nimechanganyikiwa. Unafanyaje kurejeleza?
Ni pale vitu kama glass, chuma na plastic vinapogeuzwa kuwa vitu vipya. Tofauti na mabaki ya chakula na mimea, hivi ni vitu ambavyo haviwezi kuoza kwenye udongo. Hivyo vinatakiwa kuvirejeleza. Hizi chupa za glass na madebe yanaweza kuyeyushwa na kutengeneza chupa na madebe mapya. Na chupa za plastic zinaweza kubadilishwa na kuwa vitu vingine kama nyuzi kwa ajili ya nguo na kutengeneza kingo za barabara.
Kwa hiyo tunaweza pata hela kwa kuzikusanya?
Ndiyo, lakini ni ngumu sana. Kiwandani wananunua vile vinavyoweza kurejelezwa tu. Lakini unatakiwa kukusanya vya kutosha ili kupata hela. Inachukua muda sana na ni hatari na ngumu sana kuchambua kwenye dampo.
Ndiyo, rafiki yangu Toto Tembo aliumia kwa dakika chache pale. Mnapeleka wapi hizi? Naweza kuwasaidia?
Itakuwa vizuri, nazipeleka dampo sehemu ambayo wanaorejeleza watazichukua. Na nahitaji msaada. Kwa kawaida napeleka mara mbili, lakini kwa pamoja tunaweza kufanya mara moja. Kila mmoja anatusaidia sana kuchambua ili tusiwe na kazi kubwa ya kuchambua kila kitu tukiwa dampo. Nilisoma hapa. Hivyo marafiki zangu wa zamani wa shule wamenisaidia sana. Labda ninaweza kupata hela za kutosha kuanza shule tena. Imekuwa ngumu sana kwetu toka mama yetu alivyoanza kuumwa. Alikuwa anaokota taka kwenye dampo ili tuweze kwenda shule. Lakini sasa mimi na mdogo wangu tunafanya ili kumsaidia yeye na sisi wenyewe.
Dada yako Malaika?
Ananisaidia mwisho wa wiki. Natamani asingekuwa anafanya hivyo.
Malaika, ni wewe? Sikujua unafanya kazi hapa. Sio hivyo. Hii ni kazi ya kishujaa sana. Unaokoa vitu ambavyo vingeweza kuwa taka na kuharibu mazingira yetu. Sikujua jinsi tunavyofanya iwe ngumu kwenu kuifanya, kwa sababu tunatupa vitu bila mpangilio, kisha mnalazimika kupekua kwenye marundo ya taka.
Ndiyo, ni kazi ngumu, lakini kama ulivyosema, ni kazi muhimu. Samahani sikukusalimia Kibena. Nilikuwa najisikia aibu sana na niliogopa jinsi utakavyonichukulia. Si unajua, hii kazi haikufanyi ujisikie kama unathaminiwa.
Nafikiri wewe na dada yako mnafanya kazi ngumu na muhimu. Tumejaribu kutenganisha takataka kwa siku moja na aise. Poleni sana kama watu wamefanya mjisikie kama hamna thamani. Ninawathamini sana na mnachokifanya.
Oh, kweli mmetuonyesha utu kwa kututhamini.
Sawa, hii ni kwa sababu kazi mnayofanya inatusaidia mazingira yetu na afya zetu. Mnatuthamini.
Kama ni hivyo, tumeonyeshana utu kwa kuthaminiana. Umepata nyingi.
Sawa. Labda tunaweza kusaidia kurahisisha kupanga na kukusanya uchafu tukiwa tunatengeneza. Tunaweza tenga sehemu za uchafu shuleni kokotoa pia.
Tunaweza fikiria zaidi. Tunaweza anzia shule. Lakini vipi kuhusu sokoni? Kuna uchafu mwingi sana kule kila siku na huwa wanachoma.
Hiyo ni mbaya na ndiyo sababu ya mama yetu kuumwa. Kuna kemikali mbaya sana kwenye vitu vinavyotupwa na watu, na vinapochomwa, kemikali hizo zinaenda kwenye hewa kisha tunavuta.
Sawa, nadhani ni muhimu sana tukifanya hivyo. Kama tukitenga na kukusanya sokoni, tutakusanya za kutosha.
Na tunaweza kuwasaidia watu wote kijijini kuelewa kuhusu athari za wanachokifanya na uchafu wao.
Hivi vitawasaidia kutengeneza hiyo toi kwa ajili ya rafiki yenu?
Ndiyo, lakini ila usitupe sisi. Unaweza kuuza kwa ajili ya kurejeleza.
Hizi haziwezi kurejelezwa. Ni chupa zenye rangi, mirija, maganda ya pipi, yanakaa muda mrefu hapa, karibia milele.
Unamaanisha nini?
Plastiki inachukua miaka 450 kuoza au kuharibika. Plastiki zote hapa haziwezi kurejelezwa, kama mifuko ya plastiki na mirija na maganda ya pipi yanabaki mamia ya miaka baada ya sisi sote kutoweka.
Hii ni ajabu. Hivi vyote vitakuwepo baada ya miaka 100? Toto Tembo alikuwa sahihi sana. Huu si utu jamani.
Tunahitaji kuonyesha utu kwa kuheshimu mashujaa wanaofanya kazi muhimu na ngumu. Naahidi kujitoa kufanya zaidi kuwasaidia kufanya kazi yao kuwa salama.
Asante Kibena.
Sawa, twendeni tukafanye kitu.
Kwa nini umetaka tukutane sokoni Kibena? Nikajua tunakutana kwenu. Oh, lakini hii inatosha, si ndio? Hatutengenezi mkotopotonga 100.
Kazi yetu imeongezeka. Titi hakuwa na huzuni kwa sababu amepoteza mtokopotonga. Ni kwa sababu ya jinsi tumekuwa tukitupa vitu kama vile vinapotea na hatufikirii kuhusu dunia, wanyama na watu wengine.
Tunahitaji kupunguza, kupunguza, kupunguza. Hivyo ndivyo Mama Ndege alinifundisha. Ikiwa tutatumia kidogo, taka zitapungua. Kwa hivyo tunahitaji kupunguza kiasi tunachokitumia. Je, tunahitaji hivi vyote?
Nimeipenda hiyo. Punguza, punguza, punguza. Nimejifunza kitu kwa Mzee Kigo pia. Tumia tena, tumia tena, tumia tena. Siku hizi tunachukua vitu na kutupa. Tunachukua tena zaidi na kutupa tena. Tunaweza kutumia tena badala ya kutupa.
Kweli kabisa. Kuna vitu vingi tunavyoweza kutumia tena, kama kununua soda kwenye chupa ya glasi na kurudisha badala ya chupa ya plastiki na kuzitupa.
Au kubeba kontena zetu wenyewe kwa ajili ya kununua chips ili tusiweke kwenye mfuko wa plastiki.
Kisha vitu ambavyo hatuwezi kupunguza na kutumia tena
Rejeleza, rejeleza, rejeleza.
Na kwa kufanya hivyo tunahitaji kupanga na kutenganisha kusaidia watu wanaokusanya.
Punguza, tumia tena, rejeleza.
Tazama hapa, tazama pale, taka zimejaa ardhi na kwenye pipa. Vitu tunavyotupa kweli haviwezi kutoweka.
Uchafu na takataka tunatupa kwenye dampo na mahali pote.
Vitu tunavyotupa kweli haviwezi kutoweka.
Punguza, punguza, punguza. Kama uhitaji basi acha kutumia. Tumia, tumia tena. Vipende vitu vyako uvitumie tena.
Punguza kama huhitaji, tumia tena, onyesha kuvipenda, rejeleza. Vifanye kuwa vitu vipya. Mbolea, rudisha kwenye ardhi, tupa vizuri. Kama huna cha kufanya au tengeneza kuwa vitu vipya na vizuri.
Hii siyo kazi ya dharau, ni kazi ya kuthaminika. Kufanya dunia sehemu nzuri ya kuishi kila moja.
Tembo, toto tembo, tembo, toto tembo.
Kuna nini? Mbona mnatabasamu? Aisee, jamani, mmefanya hivi vyote. Hii inafurahisha.
Na sio hivyo tu, tumetengeneza mkoto.
Mkonga ponga tonga. Mmetengeneza wenyewe. Hii ni maalumu sana. Inanisaidia kumkumbuka mama yangu na nina marafiki wazuri sana.
Punguza, tumia tena na kurejeleza. Punguza, tumia tena na kurejeleza.
Najivunia sana nye watoto.
Na nafikiri mnatakiwa kuongeza jambo moja hapa sasa. Kuchukua taka na kuipa thamani tena. Kwa Kiingereza tunaita upcycle. Punguza, tumia tena. Rejeleza na ipe thamani tena. Rejeleza na ipe thamani tena.
Punguza, tumia tena, kurejeleza na kurejeleza tena.
Punguza, tumia tena, kurejeleza na kurejeleza tena.
Aisee, kuna mambo mengi ya kujifunza kwenye kipindi hiki, eti eh? Kwa hiyo sasa, wiki hii kwenye klabu zenu za utu, jadili kwa nini ni muhimu kupunguza taka tunazozitengeneza.
Tunahitaji kutunza afya mazingira yetu. Ndiyo maana inabidi tuwe makini kupunguza takataka tunazotumia.
Ni kweli, na hii ni namna ya kuipenda dunia yetu. Kila tunachofanya kinaweza kuiharibu au kuisaidia. Kuchagua kupunguza taka ni kusaidia dunia yetu.
Kuitunza dunia yetu ni jukumu letu, na huo ndo utu.
Jamani, ni kweli watoto. Sasa mkishajadiliana, fikirieni kuhusu namna za kupunguza, kutumia tena na kurejeleza taka mlizonazo shuleni au hata nyumbani ili kupunguza, kutumia tena na kurejeleza. Ubunifu mzuri eh? Hawa watoto wameweza kutumia vitu vyote vilivyowazunguka kuboresha mazingira yao. Ni zamu yenu sasa. Mnaweza kuisajili klabu yenu ya utu kupitia SMS au WhatsApp ili kuungana na Ubongo Kids na kupokea maswali, shughuli za kufanya na mengine mengi kwa ajili ya klabu yenu. Ili kusajili kupitia SMS, tuma neno utu kwenda 15054. Ili kusajili kupitia WhatsApp, hifadhi namba hii kwenye orodha ya namba zako za simu, kisha tuma neno utu kwenda Ubongo chat yetu, yaani alama ya jumlisha 12349001234. Kisha chagua utu kwenye taarifa utakayoipokea. Tuna shauku ya kusikia kutoka kwenu.
Utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we na mimi na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we. Utu ni kusaidiana, utu ni kutoa muda, utu ni kujaliana. Ae, ae, na kuwa na shukurani. Utu ni kujiamini, utu ni kushirikiana. Ae, ae, utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we na mimi na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we. Ukarimu, uadilifu, unyenyekevu, ae, kuwajibika, huruma, usawa, ae.
Ninaonyesha utu kwa kuwa mkweli.
Ninaonyesha utu kwa kudumisha amani.
Naonyesha utu kwa kutokata tamaa.
Naonyesha utu kwa kuwa na subira.
Naonyesha utu kwa kuwa na ushirikiano.
Ninaonyesha utu kwa kuleta usawa.
Naonyesha utu kwa kuwa na huruma.
Utu, utu, watuunganisha sote. Utu, utu, we na mimi na mimi na we. Utu, utu, maishani mwetu sote. Utu, utu, hakuna mimi bila we.
Kuwa wa kwanza kujua wakati video mpya za Ubongo Kids ziko hewani, jiunge na Ubongo Kids YouTube leo. Ni rahisi sana. Ingia kwenye app ya YouTube kwenye simu yako au kompyuta yako, kisha andika Ubongo Kids na utapelekwa kwenye ukurasa wetu. Bonyeza subscribe au jiunge, kisha anza kuangalia video za Ubongo Kids. Usikose kuelimika na kuburudika na Ubongo Kids YouTube. Inanoga!